Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Matukio ya ukatili dhidi ya watoto wadogo yameendelea kutikisa wilaya ya Rombo baada ya mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8 anayesoma darasa la pili shule ya msingi Tarakea kuchomwa na kisu chenye moto sehemu mbalimbali za mwili wake na shangazi yake kwa madai ya kwenda kucheza jirani na watoto wenzie. Mtoto huyo anadaiwa kuwa shangazi yake huyo si mara yake ya kwanza kumfanyia ukatili huo, kwani akiwa darasa la kwanza aliwahi kumchoma kwenye nyayo za miguu yake. Mwanafunzi huyo alidai baada ya shangazi yake huyo kumfanyia ukatili huo, alichukua maji ya moto yaliyochanganywa na sabuni ya Omo na kumwagia sehemu mbalimbali kulikokuwa na majeraha hayo ya moto.
Anza.
Nasoma shule ya msingi Tarakea.
Ilikuwa kwaje mpaka ukachomwa?
Juzi naenda kucheza na wenzangu, mama akaweka kisu jikoni akanichoma.
Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Panauma.
Telesfori Shirima, mwenyekiti wa wasaidizi wa sheria tarafa ya Useri, amesema baada ya kupata taarifa za tukio hilo walifuatilia na walipomhoji shangazi yake huyo alikiri kutenda kosa hilo kwa madai kuwa alikuwa na hasira.
Nikamuuliza umefanyaje miguu kwenye magoti umefungwa bandage? Akasema nimechomwa na moto. Kwa kitu gani? Kwa kisu kilichowekwa kwenye moto. Nikamuuliza nani aliyekuchoma? Akasema ni huyu mama hapa. Nikamuuliza huyu mama yupi? Akasema huyu mama ambaye nakaa naye. Okay. Baadaye nikamuuliza kwa nini umechoma? Akasema amechoma kwa sababu alitoka kucheza. Alitoka kucheza kwa jirani yetu. Okay, nikamuuliza alipokuchoma alikupeleka hospitalini? Akasema hapana, alimchoma, alimkanda kwa maji ya moto yenye vuguvugu, akaweka chumvi na Omo, baadaye alimpaka mafuta ya Vaseline sio na asali. Sasa nikamuuliza Juma alikupeleka hospitalini? Akasema hapana. Baadaye ikawaje? Akasema Jumanne alipoenda shuleni mwalimu alivyoona akampeleka polisi. Basi baada ya hapo nikamhoji yule mtuhumiwa kwamba wewe unaitwa nani? Akatamka majina yake kwamba anaitwa Brigita Pataleo. Nikamuuliza mtoto nani, kwa akasema nakaa naye ni wa mkubwa wake, sio anaitwa Sui.
Naye afisa tarafa wa Tarakea amesema tukio hilo la kinyama sio la kufumbiwa macho, na wao kama serikali watahakikisha mtuhumiwa huyo anachukuliwa hatua za kisheria ili kuhakikisha matukio ya namna hiyo yanakomeshwa.
Askari wa kike na nikaamuru yule askari aongozane na balozi wa eneo pamoja na babu yake na huyu mtoto ambaye alikuwa amekuja kulalamika siku hiyo kwenda pale nyumbani kumkamata huyo mama. Yule mama alipofikishwa hapo ofisini kwangu, nilipomhoji akasema ni kweli yeye ndo amemchoma, lakini alimchoma kwa sababu ya hasira. Lakini kwa kitendo kile mimi sikuona kama ni kitendo cha kiungwana wala cha busara, kwa sababu hakuna adhabu ambayo mtoto anaweza kuadhibiwa kwa kuchomwa moto ukisema kwamba unamrekebisha tabia. Na kosa alilokuwa amefanya ni kwenda kucheza kwa jirani, akawa amechelewa kurudi nyumbani, alirudi wakati giza likiwa limeingia. Kwa hiyo nilimchukua yule mtuhumiwa tukiongozana na wale waliokuwa wamefika ofisini kwangu wote pamoja na askari, nikaenda kumkabidhi kwa OCS.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za watoto na wanawake mkoani Kilimanjaro amesema analaani vikali tukio hilo la kikatili dhidi ya mtoto huyo na kusema kwamba vyombo vinavyohusika havitakii kupuuzia matukio kama hayo, kwani mara nyingi matukio ya kikatili yamekuwa yakiripotiwa kwenye vyombo husika bila kuchukuliwa hatua za kisheria, ambapo amesema ndiyo maana matukio ya kikatili katika wilaya hiyo yameendelea kushamiri.
Muda wote bado kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Wananchi wamepata elimu kwa kiwango kikubwa tu kuhusu masuala ya ukatili ni nini na mambo kama hayo yakitokea hatua zipi zichukuliwe. Lakini Wananchi hawa wakati wanapotoa taarifa kwenye taasisi husika zikiwepo labda za serikali, ili yachukuliwe hatua na mwisho matukio kama haya yakome, unakuwa ushirikiano sio rafiki sana. Na hii imekuwa ikikatisha tamaa wananchi wanaojitolea kama paralegals, kwa sababu wanajitolea wao wenyewe na hatua hazichukuliwi madhubuti, na hii inaongeza, inawapa uhasama na ile jamii husika ambayo wanayoripotia yale matukio. Lakini pia inafifisha uripotishaji wa matukio, kwa sababu mtu anafikiri kwamba okay, hata basi nikienda kutoa taarifa na mtuhumiwa hachukuliwi hatua yoyote, hatuoni shauri likifika mahakamani, inakuwa na faida gani? Kwa hiyo matukio ya ukatili bado yanaendelea kufichwa.